Kaunti ya Mombasa ni mojawapo ya miji wenye kivutio kikuu Afrika Mashariki kwa uchumi kupitia shughuli za mabadiliko ya anga almaarufu kama climate change inayoathiri mazingira ya pwani. Kongamano la kutathmini mabadiliko ya anga chini ya vuguvugu la Comrade lililohudhuriwa na baadhi ya sekta husika ikiwemo Wizara ya Mazingira kaunti ya Mombasa wamezindua njia mbadala za kupunguza uchafuzi wa mazingira hasa ukanda wa pwani.
Ukiangalia mji wa Mombasa kama miji mingine yote ya pwani inapata maendeleo kwa kasi sana kuliko vile ambavyo inaweza kuwekeza mipangilio na services ambazo zinatosha jamii zote, na kwa hivyo inaendelea kuwa na uharibifu wa rasilimali. Ndio maana tunahitaji policy kama hii ili kutuwezesha kujaribu kurekebisha hali kabla haijakuwa mbaya zaidi.
Na furaha siku ya leo tumekuja kulaunch ile tunaita Climate Change Policy 2021. Na hii climate change policy is a requirement by the National Climate Change Act that was enacted in 2016. So we are basically answering to the requirements of the National Act.
This is a very important milestone for the county, and I really wish to congratulate all the team that took part in this process from the leadership of the county.
The important thing for the county now as well is to disseminate this policy and for all the county officers in all the different departments to really use it and talk about it with their constituents so that the citizens can do their part as well in helping the city become much more climate resilient and to cope with climate change.
Thomas Lerenten ambaye ni naibu mkurugenzi mtaalam wa mabadiliko ya anga amewapongeza waliojihusisha na uzinduzi huo, akiongezea kuwa itasaidia kaunti kuwa na mwongozo mzuri katika kuzindua mipango kabambe, haswa maeneo yanayovutia watalii, barabara nzuri ikiwa kipengee muhimu.
This policy is actually very important in terms of providing leadership and guidance on how the county is going to address climate change. And from this policy now, the county can use it to develop other necessary climate change documents.
Aidha, Godfrey Nato, waziri katika masuala ya mazingira kaunti ya Mombasa, ameweka wazi kupitia uzinduzi huo wataweza kusaidia mwananchi wa kawaida kutokana na shida zinazoletwa na uchafuzi wa mazingira.
Mombasa is one of the port cities that is vulnerable to climate change, as you know. And issues about sea level rise, issues about urban flooding, issues about the increase in temperature affects the livelihoods in Mombasa as well. So what we are doing is that upon the launch of this policy, the policy pronounces itself on what it is that we need to do to cushion our sectors, to cushion our infrastructure, and to cushion our people against the devastating effects of climate change.
Pia David Obura, mwanasayansi kutoka ukanda wa Pwani, ameongezea kuwa mabadiliko ya anga ni jambo ambalo linaendelea kuumiza watu, haswa wa pwani wanaoendelea kutegemea maji baharini na kivutio cha watalii.
Now our expertise is on marine ecosystems, and Mombasa is a coastal city. It depends on the sea for its primary livelihoods and economies. So in the port and transport, but also tourism needs a clean environment, but also fishing, and the fishermen and the communities and the coastal residents needs healthy ecosystems to prosper and to build up their livelihoods and move into the future.
Kwingineko, Innocent Wanyonyi, mkurugenzi Coastal and Marine Resource Development Comrade, alisisitiza kuwa uchafuzi wa mazingira utaletea wananchi wa chini kupatwa na magonjwa kutokana na hali duni za kimaisha, haswa wanaoishi katika kingo za bahari na sehemu mbaya za kuishi.
Pata mji ukiwa mkubwa zaidi, ukipata idadi ya watu ikiwa nyingi zaidi, inachangia kuwa na inequality, na wale wanaoumia zaidi ambao tunawaita vulnerable groups ni wale wananchi wa hali ya chini, na wao ndio wa kwanza kabisa kuumia kwa sababu wao ndio wanakaa katika kingo za bahari, wale ndio wanategemea sehemu ambazo ziko karibu na taka, na wale ndio ambao wanatumia vyombo vya usafiri ambavyo vinachangia hewa chafu ya ulimwengu.
Kwa hivyo wale ndio watakuwa wa kwanza kupata matatizo ya kiafya, watakuwa wa kwanza kupata matatizo ya hali ya sehemu za kuishi ambazo ni nzuri, na pia watakuwa wa kwanza kutoweza kujikimu kimaisha kutokana na uchafuzi wa mazingira. Kwa hivyo policy kama hii imeelekea kuleta usawa katika kuwafikishia services za serikali na kuhakikisha kwamba wamekuwa na hali ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hivyo hii policy ni muhimu sana kwa jamii ya chini.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Esther Nzuma.